Okay, good morning, brothers and sisters in Kenya.
Habari ya mchana mandugu na madada Kenya.
It is a blessing to be back with you all.
Ni baraka kukuwa pamoja na kila mmoja tena.
I pray that the Lord has been revealing himself in new ways to you this new year.
Anaomba kwamba Mungu amekuwa anajifunua kwenu kwa njia spesheli mwaka huu.
And I pray that in this time in the scriptures, he'll reveal himself in another new way.
Anaomba kwamba huu mwaka ataweza kujifunua katika njia nyingine spesheli.
If we haven't met before, or this is your first time, my name is Brecken.
Kama hamjakutana na yeye hapo nyuma ama hapo awali, na yeye jina lake ni Brecken.
I am the son-in-law of Bishop Eric.
Yeye ni kijana wa Askofu Eric.
I'm not a pastor or anything. I'm just a man who loves God's word and enjoys teaching it.
Yeye si mchungaji, ni mtu ambaye tu pia anapenda kusoma neno la Mungu na kulifunza.
And I trust that by God's grace, this will be a rich time of study for you.
Natumai kwamba kwa neema ya Mungu hii itakuwa ni sehemu ya utajiri ya kuweza kujifunza kwa ajili yako.
If you are, I believe, at Musese, you should have gotten a printout, I trust.
Kama uko hapa Musese, anafikiri kila mmoja ana hiyo document ambayo tuliweza kuprint tukapeana kila mmoja.
If you are elsewhere, when I post the recording, there will be a link to the printout that you can see and look at so that you can then review, but you will still be able to follow along very easily.
Kama uko sehemu zingine zote zile, kutakuwa pia na mafundisho ambayo ama document zile ambazo atazipost kwenye mtandao. Baada ya mafundisho unaweza ukafuatilia pia polepole, na baada ya hapo ukapata hiyo document.
Everything that is on the printout is on the slides, so you're not missing anything new.
Kila kitu ambacho kiko katika hiyo karatasi ambayo nimewapatia iko katika pia hapa kwa mtandao vile vile, kwa hivyo hautakosa chochote.
Okay, so I'll open us up with a word of prayer and then we can jump in.
Basi atafungua na neno la maombi na tunaweza tukaanza.
Heavenly Father, I ask that you would bless this time this morning.
Baba wa mbinguni, naomba kwamba utubariki asubuhi ya leo, mchana wa leo.
I ask that your hand would be on me as I teach your word,
Naomba kwamba mkono wako uko juu yangu ninapoenda kufunza neno lako,
and that you would enlighten our hearts to the truths of your word.
na kwamba utaangazia mioyo yetu kwa ukweli ya neno lako.
We ask for protection against any disruption from the enemy.
Tunaomba kwa ulinzi wako kinyume na vizuizi vya adui,
And that this would be a time of great blessing for us all.
na kwamba hii itakuwa ni sehemu ya baraka kwa kila mmoja wetu.
In your name we pray. Amen.
Kwa jina lako tunaomba, amina.
Awesome. So I just want to remind us of our purpose. I know I do this every time,
Nataka kutukumbusha kuhusu kusudi zetu. Anajua kwamba tunafanya hivi kila wakati.
but I find that this helps like center our focus on what we're trying to achieve.
Natumai kwamba tutaweza kupata hii kama kilele cha angazio yetu anapoendelea kutufunza.
So the first purpose is to provide training and teaching on how to interpret the New Testament letters.
Kusudi la kwanza ni kutuweza kutupatia mafundisho na maelekezo kwa jinsi ya kusoma na kuweza kutafsiri maandiko ama Agano Jipya.
This is a specific type of genre that we see in the Bible, and we want to learn how to understand it.
Hii ni aina spesheli ya Yona ambaye angependa tujifunze kutoka kwa Biblia ili tukaweze kuelewa.
I also want this to be a resource to equip you as church leaders and how to then teach and preach through these specific letters.
Pia vile vile ni kuweza kutupatia rasilimali ili kuweza kutujenga sisi kama viongozi wa kanisa ili tuendelee kufunza kupitia katika hizi nakala ama katika barua hizi ambazo tunajifunza.
And then I want this to be a time to understand God's heart and calling and expectations for you all as church leaders, as this is addressed specifically to some church leaders.
Pia vile vile angependa ikuwe ni sehemu ya kuweza kuelewa moyo wa Mungu, wito wa Mungu, matarajio ya Mungu kwa sababu ya viongozi wa kanisa.
So like I said, these letters of 1st, 2nd Timothy, and Titus were written to two early church leaders on how to conduct themselves and their church.
Angependa kusema kwamba zile mafundisho ya wa pili na Tito vile vile ni kuweza kutufunza ama kufunza viongozi wa kanisa kwa jinsi ya kujielekeza.
And finally, we want to take note of the emphasis through all these letters.
Na pia vile vile angependa kutia sisitizo kupitia kwa barua hizo zote tatu,
How the gospel shapes our character and our doctrine.
jinsi Injili inatuumba sisi katika tabia zetu na katika mafundisho ambayo tunayafundisha.
And that word doctrine, that just simply means beliefs, how the gospel shapes our beliefs.
Tunapozungumzia kuhusu mafundisho, tunazungumzia kuhusu kile ambacho tunakiamini, kile jinsi Biblia inasaidia kuamini vitu fulani.
So this morning or this afternoon for you all,
Basi asubuhi ya leo kwake yeye na mchana kwetu,
we're going to just take a quick review of things we looked at in 1 Timothy.
tutaweza kupitia tu mapitio haraka kwa kile ambacho tulijifunza katika Timotheo wa kwanza.
We want to then look at the context of the letter to Titus.
Tuangalia muktadha baadaye wa maandiko ama barua za Tito.
We then want to look at the introduction of Titus.
Pia tuangalie utangulizi kwa Tito.
Then there will be some instructions for elders that we see.
Tutaona pia maagizo kwa wazee ama viongozi tutakazoziona.
Then we're going to see how Paul deals with a group of Judaizers, and we'll get into what that is.
Pia tutaona jinsi Paulo anaangalia ama anajifunza kuhusu vikundi vya Wayahudi, tutaangalia baadaye kwa hilo.
And then finally, there will be some reflection and homework.
Baadaye kutakuwa na kazi ya nyumbani na kutakuwa pia na kutafakari.
So a reminder, this will all be put onto the YouTube channel afterwards. I encourage you then to go back and watch them and share it out as well.
Nawakumbusha tu kwenye mtandao wa YouTube, baadaye baada ya mafundisho haya kutakuwa na hiyo post ambayo ataweka kwenye mtandao wetu wa YouTube. Ukipata muda enda pale ukajifunze ukasome.
So first off, review.
Cha kwanza ni mapitio.
So we're looking at the three pastoral letters that Paul wrote, 1 Timothy, Titus, and 2 Timothy.
Tunaangalia kuhusu barua tatu hizo, Timotheo wa kwanza na Tito vile vile.
Last January, we started 1 Timothy, and we finished that up in, I believe, September.
Januari tulipoanza mwaka uliopita tulijifunza kuhusu Timotheo wa kwanza tukamaliza nafikiri Septemba.
And so now we will be looking at the book of Titus.
Basi sasa tutakuwa tunajifunza katika kitabu cha Tito.
And there's a reason we'll be looking at Titus, and I'll explain that a little later instead of 2 Timothy next.
Sababu kwa nini tunajifunza Tito badala ya kujifunza Timotheo wa pili, baadaye ataweza kutueleza kwa nini.
And so just some important messages that we saw in the letter to Timothy.
Labda tu kwa barua ama maandishi muhimu ambazo tunaona katika kitabu cha Timotheo.
Paul is dealing with a lot of false teachers and disruptive church members in that letter.
Paulo anajifunza ama anaangalia ama anaelekeza walimu ambao ni wa uongo na wale ambao wanapotosha watu wa kanisa.
They're teaching really strict things about purity and the law and teaching about silly myths.
Wanafunza vitu fulani zile ambazo ni za ukali sana kuhusu tabia na kuhusu vitu fulani ambazo hazipaswi kufanyika.
He goes through some qualifications for leaders in the church that we'll talk about later as well.
Anaangalia pia vile vile baadaye tutaweza kuangalia pia vile vile kuhusu hitimisho za viongozi.
He spends a lot of time addressing how leaders, and specifically Timothy, should be conducting themselves in godliness and good character and teaching the word.
Pia anaelezea baadaye jinsi Timotheo na viongozi vile vile wanafaa kuwa wanajielekeza wenyewe na kuongoza pia kanisa.
And finally, he spends some time addressing what the household of God should look like for widows, for slaves, for spiritual parents, that sort of thing.
Na kuweza kutueleza jinsi kanisa watu ambao kanisani.
And then so as every time we review, how do we read the New Testament letters in context? And we'll get into this then a little later for Titus.
Pia vile vile anatufunza jinsi tunafaa kusoma andiko za Agano.
So we'll talk about the situational context,
Basi tutaangalia kuhusu hali ama muktadha wa kihali.
the cultural and the historical context,
Tutaangalia muktadha wa kitamaduni au wa kihistoria.
the biblical context. What does it look like in the context of the scriptures?
Tutaangalia muktadha wa kibibilia, ni jinsi gani inaonekana kusema kuhusu muktadha wa kibibilia.
And then the literary context. What does it look like within the letter itself, what we're looking at?
Kisha baadaye tutaangalia muktadha wa kifasihi, jinsi gani inaonekana kiasili katika nakala hizo.
And I think back in January, we looked at the life of Paul. So I just want to review that again because that's the same life that leads up to this letter as well.
Nafikiri Januari pia tuliweza kuzungumzia kuhusu maisha ya Paulo ambaye pia tunaweza kuiangalia kwa sababu nafikiria hiyo ndio inaangazia katika muktadha wa hizi ambazo tunazungumzia siku ya leo.
So he was a Pharisee, but that had this radical conversion experience on the road to Emmaus. He gets knocked off his horse, sees bright lights and a loud voice, and he follows Jesus after that.
Ya kwanza tumesema kwamba Paulo alikuwa Mfarisayo ambaye alikuwa na badiliko fulani kuhusu uzoefu wake ama kuhusu masuala yake, na ndipo akaamua kufuata Yesu. Kulikuwa na badiliko fulani.
And then he began traveling around and planting churches all over Judea and Samaria, and then especially into the Greek world.
Na baadaye akaanza kusafiri baadaye kuweza kujenga makanisa katika sehemu tofauti tofauti.
And he had some traveling companions along with that time. He had Timothy and Titus specifically that would follow him around and do this work with him.
Pia vile vile aliweza kuteua marafiki ambao walikuwa wanasafiri pamoja nao, kwa vile vile walikuwa kati yao walikuwa Timotheo na Tito.
Paul was very zealous for the integration of non-Israelites into the family of God. He wanted to bring Jews and Gentiles together to be united as one church.
Paulo alikuwa sana wa kutamani na kuweza kujituma, mtu wa kujituma sana kwa sababu ya kuweza kuunganisha watu kwa pamoja katika familia ya Mungu kama Wayahudi na watu wa mataifa.
And we saw that being an emphasis in 1 Timothy, and we'll see some of that here in Titus as well.
Tumeona hiyo katika Timotheo wa pili pia wa kwanza, samahani, ikiweza kutiliwa sisitizo, na tunaona pia katika Tito pia vile vile.
Paul spent a lot of time in Ephesus planting a very diverse church. That was a pretty big part of his ministry.
Paulo pia aliweza kukaa ama kuchukua muda wake mwingi sana katika Efeso akiweza kujenga kanisa tofauti ama makanisa tofauti tofauti.
Now, Titus was not in Ephesus. He's elsewhere, which we'll touch on then.
Basi Tito pia hakukuwa Efeso, ako mahali pengine ama alikuwa mahali pengine ambapo pia tutaweza kuigusia.
Paul then is eventually imprisoned and taken to Rome.
Baadaye Paulo pia aliweza kushikwa na akapelekwa kule katika nchi ya Urumi,
And that's where he wrote 1st and 2nd Timothy and Titus when he's in Rome, likely.
na hapo ndipo aliweza kuandika Timotheo wa kwanza, wa pili na Tito vile vile.
And so we want to look at the typical format of a first century letter. There's a specific ordering that anyone in the first century wrote letters like.
Tunataka tuangalie pia baadaye ama tutaangalia baadaye kuhusu jinsi ama taratibu ya jinsi barua za karne za kwanza kwanza zilikuwa zinaandikwa.
There's usually first a sender,
Kwanza kulikuwa na anayetuma,
and then they list the receiver.
Ya pili kulikuwa na yule ambaye anapokea.
And then there's like a greeting followed by a prayer, very typically.
Kulikuwa na salamu ambayo ilikuwa inafuatizwa na maombi ambayo ilikuwa inajulikana.
And then we have the body of the letter.
Kulikuwa na mwili wa barua hiyo,
And then we have final greetings.
na baadaye kulikuwa na salamu za mwisho.
And this is what the typical first century letter looked like, and Paul's letters typically looked like.
Na hivi ndivyo barua ya karne ya kwanza ilikuwa inaonekana katika muonekano.
Now, specifically in the letter of Titus, Paul does something slightly differently.
Basi kimaalum katika barua ya Tito, Paulo anafanya kitu fulani katika kitu fulani speciali,
Where Paul usually does a prayer fourth, in the letter to Titus, he moves the prayer to second.
ambapo Paulo alikuwa anafanya kitu tofauti, alikuwa anatanguliza maombi ndipo mahali pa mtu ambaye anatuma barua hiyo.
And the prayer is not really a prayer, it's more of a theological primer.
Na maombi haikuwa ni maombi tu kama kawaida, ilikuwa ni kama maombi ya kithiolojia ambayo Paulo alikuwa anafanya.
He's kind of trying to whet the hearer's appetite for what he's going to say throughout the rest of the letter.
Ni kama ambaye ilikuwa inafanya wale ambao wanafaa kupokea ama kusikiza barua hiyo ama kuisoma wakuwe na tamanio fulani ya kuweza kuipata hiyo barua.
So now let's get into the context specifically of the book of Titus.
Sasa ni katika muktadha spesheli wa kitabu cha Tito.
And for those that have the sheet in front of you, anything that you see in the slides that's underlined, those can be things that you fill in the blanks.
Wale ambao mko na hizi karatasi, mahali ambapo pameachwa wazi ama pana pengo, inamaanisha kwamba unafaa kuwa unajaza tunapoendelea kujifunza.
So we're going to start with the situational context, and we're going to focus on the who of it.
Tutaangalia cha kwanza pale juu, muktadha wa hali ni nani?
So as we mentioned, this is a letter that Paul the Apostle is writing, and he's sending it to Titus, a worker of his.
Tumesema ya kwanza kwamba Paulo alikuwa anaandika barua kutoka kwa Paulo, ilikuwa inakwenda kwa Tito.
And now remember, Titus is not going to be the only person reading his letter. Almost all of his churches will be reading this letter as well.
Kumbuka Paulo ama Tito hakuwa peke yake ambaye alikuwa anasoma hiyo barua, kanisa yote ilikuwa inasoma barua hizo ambazo alikuwa anaziandika Paulo.
And so there's a couple things we know about Titus throughout the rest of scriptures.
Basi kuna vitu fulani ambayo tunajifunza katika maandiko kuhusu Timotheo katika maandiko.
Titus is a Greek Christian. He has no Jewish blood in him.
Tito alikuwa Mkristo Mgiriki ambaye hakuwa na damu ya Uyahudi ndani yake.
And he very much traveled with Paul on many of his journeys. He's mentioned elsewhere in some of other Paul's other letters.
Vile vile alisafiri na Paulo katika safari nyingi, kwa sababu wakiwa pamoja na yeye katika safari hizo.
And he was a church leader, specifically a church in where we'll touch on in a second.
Na alikuwa pia kiongozi wa kanisa ambayo tutaizungumzia baadaye kidogo.
And then so the when did this letter take place? When was it written?
Kisha baadaye kuna lini. Barua hii iliandikwa muda gani ama wakati gani?
It was written during the time of the Roman Empire in the first century AD.
Iliandikwa katika dola ya Roma ya karne ya kwanza, sehemu hiyo.
It was written around the same time as First Timothy, probably a little after, but it was before Second Timothy.
Iliandikwa pia karibu wakati ule ule na Timotheo wa kwanza, lakini kabla ya Timotheo wa pili.
Second Timothy is actually thought to be the very last letter that Paul writes.
Timotheo wa pili inaonekana ni kwamba ilikuwa ni barua ya pili ambayo Paulo alikuwa anaiandika.
So that is why we're going to do Titus before Second Timothy, because chronologically it seems that Titus probably came first.
Kwa sababu ndipo tutasoma Tito kabla tusome Timotheo wa pili, kwa sababu inaonekana kwamba aliandika hiyo barua ya Tito kabla hajaandika Timotheo wa pili.
In our Bible ordering, it makes sense to have Second Timothy after First Timothy, but we just want to understand the why of that.
Lakini katika taratibu za Biblia inafaa ama kuna taratibu ya kujifunza Timotheo wa pili kabla ya kujifunza Tito, lakini tutaelewa kwa nini tunajifunza hivi.
And like I said, it's likely that Paul was in prison while he writes the letter to Titus.
Na alisema kwamba inawezekana kwamba Paulo alikuwa katika gereza alipokuwa anaandika barua hizo.
And this is towards the end of Paul's ministry. So it's towards the end, so he has a lot of experience under his belt now.
Hii pia ni kuelekea mwisho wa maisha ya Paulo. Paulo alikuwa na mambo mengi ambayo alikuwa anapitia katika maisha yake sasa.
And so now we want to look at the situational context of where. Where does this take place?
Basi nataka tuangalie kuhusu muktadha wa hali ambapo tunazungumzia kuhusu wapi sehemu hizi mambo haya matukio haya yanatendeka wapi.
So Titus is stationed on the island of Crete.
Paulo anafanya mambo haya katika kisiwa cha Krete.
So notice Crete right here is in the middle of the Mediterranean Sea. It's a pretty large island.
Unajifunza kwamba hiyo Krete ni nchi kavu ama kisiwa ambayo ilikuwa sehemu fulani kavu.
So for reference, Rome is over here,
Kwa sisitizo tu ukiangalia kwenye mepu, Rumi iko mahali pale
and Jerusalem is down here in the bottom right corner.
na Yerusalemu iko pale chini kabisa kwenye hiyo kona.
And Crete was an island where a lot of Roman mercenaries and a lot of like retired soldiers lived.
Na Krete ilikuwa ni mahali ambapo mamluki ama mamluki na askari walistaafu ambao walikuwa wanaishi katika sehemu hiyo.
And so you can see here there's a lot of like major ports that we have here in Crete.
Angalia hapo tunaona kwamba kulikuwa na sehemu kuu pale katika Krete.
And so these harbors, Paul viewed as a very strategic location to plant a church.
Na sehemu hiyo Paulo aliona kwamba ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa imejiwekeza pazuri pa kuwekeza makanisa mengi.
Because with these strategic ports that Crete has, Paul is able to use this as like a gospel hub since it's very central to the Roman world.
Paulo aliona kwamba hiyo sehemu ilikuwa ni sehemu mzuri sana ya kuweka injili mahali pale, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ambayo imewekwa vizuri kwa sababu ya nchi ya Waroma.
Because think about it, as people come in, they hear the gospel, and then they're going out to all over the Roman world.
Tafakari kwamba watu walipokuwa wanasoma hiyo walikuwa wanasoma hiyo injili na wanatembea katika nchi katika ulimwengu mzima.
So this was a very important strategic location for Paul as he had Titus there.
Hii ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa mzuri sana kwa sababu ya Paulo na Timotheo.
And then we want to look at the why of the situational context. Why did Paul write this letter?
Baadaye tutaangalia kwa nini Paulo aliandika barua hizo.
So he wrote it to instruct Titus
Ya kwanza aliandika ili kumwelekeza Tito,
because Titus is one dealing with a lot of troublemakers in his church.
sababu Tito mwanzo alikuwa anakabiliana na wasumbufu wengi kanisani,
And Paul wants to lay out what a family-centered gospel life looks like.
na Paulo alitaka pia kuangalia jinsi familia inayozingatia Injili inaonekana.
And how to live in a culture, but at the same time live very counterculturally. There's a tension that Paul wants to wrestle with.
Kuna hapa msukosuko ambaye Paulo alikuwa anasukumana nayo hapa kutuelekeza ama kutusaidia kuelewa kwamba kuishi ndani ya utamaduni, lakini pia kuishi kinyume na utamaduni.
So now let's move on to the cultural and the historical context of this letter.
Kisha tunazungumzia kuhusu tusonge katika muktadha wa kitamaduni au kihistoria.
So this right here is a little funny cartoon of the Greek god Zeus.
Angalia pale kulikuwa na hapo cartoon kwenye mtandao ya jinsi muungu wa watu wa mataifa walikuwa wanaonekana.
In the Greek world, they had a pantheon of gods, and Zeus was like considered the greatest of the gods.
Katika nchi ya Ugiriki au katika mataifa walikuwa wanaangalia, kulikuwa na miungu mingi, lakini yule ambaye alikuwa anaonekana kuwa mkuu alikuwa ni yule ambaye tunamuona.
And so Crete was actually said to be the birthplace of Zeus.
Yule mungu ama kiungu ambaye tunaita Zeus alikuwa amezaliwa kule katika nchi za Greek, nchi ya Greek ambayo ilikuwa inaonekana kuwa ni sehemu ambayo amezaliwa.
And so Zeus was a god who was known to be very deceptive and he was very seductive. He was very sexually immoral.
Huyu mungu huyu Zeus alikuwa anaonekana kuwa mungu ambaye alikuwa mdanganyifu sana, alikuwa na ushawishi mingi.
And so as a result, Crete ended up taking on this reputation that sort of fit the character profile of Zeus as well.
Na kwa matukio yake alionekana kukuwa mtu wa sifa mbaya sana.
Crete was a place that was known to be full of a lot of deception and people who were impulsive liars.
Kule katika nchi ya Ugiriki ama katika mataifa kulikuwa kunaonekana kuwa ni nchi ambayo ilikuwa na udanganyifu mwingi sana, watu ambao ni waongo.
There was a lot of sexual corruption and immorality in Crete.
Kulikuwa na uharibifu wa kingono katika nchi hiyo.
There's a lot of violence. Remember, again, a lot of mercenaries and soldiers are living there.
Kulikuwa na vurugu mingi. Kumbuka kwamba maaskari walikuwa wanaishi pale na watu ambao walikuwa wanajificha kutoka kwa ustaafu.
I think this fits the description of you are what you worship. Oh, you froze, Gideon. Did you get that last part? Did you get that last part? I just saw you unfreeze, Gideon.
I didn't get the last part.
Okay. That's okay. I think this fits the description of the idea of you are what you worship.
Nafikiri hii inatupatia sisitizo ama kutupatia uelekezo wa kwamba wewe ni kile ambacho unaabudu.
So for many Cretans, they worship the god of Zeus.
Basi kwa wale watu wengi walikuwa wanaabudu huyu mungu wa Zeus.
And so they took on a lot of what Zeus was about, so deception and immorality.
Wakachukua vitu mingi kuhusu jinsi Zeus alikuwa na uchafu mwingi wa kingono.
So if you worship money, you're going to be a very greedy person.
Unapoabudu pesa utakuwa mtu wa tamaa mingi sana.
But we who worship Jesus, we take on the life of Christ.
Sisi ambao tunaabudu Yesu tunachukua maisha ya Kristo Yesu.
So a life of sacrifice and virtue and love.
Basi maisha ya kuweza kujitolea na maisha ya kuweza kujitolea sana na upendo.
And so, like I said, Crete was filled with a lot of soldiers and mercenaries as well.
Na kama alivyosema, sehemu hiyo walikuwa wanakaa askari wa zamani na mamluki.
So now we want to look at the biblical context.
Basi tutaangalia muktadha wa Kibiblia.
And so we want to make sure we're reading the book of Titus in light of the resurrection of Jesus.
Nataka tuhakikishe kwamba tunasoma kitabu cha Tito tukiangaziwa na mwanga wa Yesu Kristo.
And we want to understand, what does it look like to live in a community that chooses to follow Jesus?
Nataka tuangalie inatusaidia vipi ama inamaanisha vipi kuweza kuishi katika jamii ambayo inafuata Yesu Kristo.
And we want to do this with the biblical worldview.
Na nataka tufanye hivi kwa jinsi Biblia ama watu wa ulimwengu ama watu wa dunia wanaangalia ama wanatazamia Biblia.
Paul has the entire Hebrew scriptures, the Old Testament, uploaded into his mind.
Paulo ana andiko zote za Biblia zimeandikwa katika fikra yake.
So everything is he's saying is filtering through that lens.
Basi kila kitu ambacho anakisema kinapitia katika sehemu hiyo.
And so here's just a little like biblical timeline with some funny pictures.
Basi hapa ni kama tu saa ya Biblia katika picha.
So this arrow right here, this is where Paul is writing the letter to Titus.
Hiyo onyesho pale ni hapo ndipo Paulo anaandika barua yake kwa Tito.
It's pretty close to the cross and the resurrection.
Inakaribia kwa karibu sana kwa msalaba na ufufuo wa Yesu,
But still pretty far from when we are and then the eventual return of Jesus.
lakini pia ni mbali sana kwa mahali tupo sisi na kurudi kwa Yesu Kristo.
And so we want to understand that Paul is writing this after the resurrection during the age of the church.
Basi nataka tuelewe kwamba Paulo anaandika hii kwa wakati wa ufufuo, sio wakati wa ufufuo, lakini wakati wa uumbaji wa ulimwengu.
And then finally, we want to understand the literary context.
Pia nataka tuelewe muktadha wa kiasili.
Remember, this is an ancient letter.
Kumbuka kwamba hii ilikuwa ni barua ya kale.
You are reading someone else's mail.
Wewe unasoma barua ambayo mtu mwingine alikuwa ashaiandika.
So anytime when we read in the book of Titus, when Paul says you, he's not talking to you and me.
Kila wakati tunasoma kitabu cha Tito, Paulo anaposema kwamba wewe, hazungumzii kuhusu wewe na mimi.
He is specifically talking to Titus and Titus's church.
Alikuwa anazungumza kispesheli kwa Tito na kanisa la Tito.
Remember, Titus and the New Testament letters were not written to you. They were written for you, but not to you.
Kumbuka Tito katika agano hizo ama katika barua hizo alikuwa anaandika barua hizo kwa ajili yako, lakini sio kwa sababu yako.
And so we want to make sure we read them in context, all this context that we've been talking about leading up to this.
Pia inafaa tuisome hiyo barua kwa muktadha. Watu wengi wanafaa wasome katika barua hizo katika muktadha.
And so we want to make sure if we're looking at a verse or a passage, we want to make sure we understand what's said before the passage and what's said after the passage.
Tunafaa tuelewe tunapozungumzia kuhusu muktadha, tuangalie kwamba nini kimesemwa baada ya nakala hiyo na nini imesemwa kabla ya baada ya nakala hiyo.
And we want to understand the bigger picture of the entire letter.
Pia inafaa tuelewe tafakari kuu ya barua hizo.
So now with all that, let's get into the text of Scripture.
Na kwa sababu ya hayo yote nataka tupate kuingia katika nakala ya maandiko hiyo.
So if you do have your Bible, I would encourage you to open it up and look along as we have it to Titus chapter 1.
Kama una Biblia yako, nakuuliza kwamba tufungue tuiangalie katika Tito kifungu cha kwanza.
And Gideon, I do have the text up on the screen if that helps. If you can go ahead and read it when you're ready.
Nasoma Tito mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Biblia inasema ya kwamba kutoka kwa Paulo mtumishi wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo, mimi nimetumwa kwa wale ambao Mungu amewateua ili niwaongoze katika imani na katika maarifa ya kweli yanayopatikana kwa kumcha Mungu na katika tumaini la uzima wa milele ambalo Mungu ambaye hasemi uongo aliahidi hata kabla dunia haijakuwepo. Naye kwa wakati aliyopanga alidhihirisha neno lake kwa njia ya mahubiri ambayo nilikabidhiwa kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu. Ninakuandikia wewe Tito mwanangu halisi katika imani tuliyoshiriki pamoja. Ninakutakia neema na amani kutoka kwa Mungu. Amen.
Amen. Praise God.
Hallelujah.
Okay. So again, remember, this is a letter.
Kumbuka tena hii ni andiko ama barua.
So we see here we have the who's the sender? Paul, a servant of God.
Tumeona kwamba hapa tuna nani ambaye anatuma hiyo andiko? Ni Paulo mtumishi wa Mungu, mtumwa wa Mungu.
And then we see his statement of who's receiving it. It's going to Titus.
Na pia tunaona andiko lake la nani analipokea, ambaye inaenda kwa Tito.
And then Paul uses a very simple greeting that he uses in a lot of his other letters. He says, "Grace and peace from God the Father and Christ Jesus our Savior."
Tumeona kwamba Paulo anatumia pia andiko ama maneno ambayo ametumia katika mabarua zake zingine, anasema kwamba neema na amani kutoka kwa Mungu Baba na Kristo Yesu Mwokozi wetu.
And then we see here right in the middle is that theological primer I was talking about.
Tumeona hapa andiko ilipoanza kuna hiyo kifunguo ambacho ni cha theolojia ambayo alikuwa anaizungumzia awali.
And so what Paul does with this is he lays out all the themes that he's going to be talking about in the letter to Titus right here in this one sentence in English.
Basi hapa katika nakala hiyo tunaona kwamba Paulo anazungumzia kuhusu mambo yote ambayo anataka kuzungumzia kuhusu Tito katika kimombo katika sentensi hiyo.
And so what are some of these themes that we see in here?
Basi kuna nini katika barua hizo ambazo tunaziona hapa?
He talks about in verse 1, knowing the truth.
Cha kwanza anazungumzia kuhusu kujua ukweli.
So remember, this is important because Crete is a place built around deception.
Kumbuka kwamba hii ni ukweli ambao unajengeka juu ya mauongo yaliyojengwa ama yaliyotanguliza.
There are many followers of Jesus in Crete that have a background of deception.
Kuna wafuasi wengi sana wa Yesu Kristo ambao walikuwa na historia za uongo mingi.
So Paul wants to emphasize that God is a God of truth.
Basi Paulo anataka kusisitiza kwamba Mungu ni Mungu wa ukweli.
Paul mentions living in godliness in verse 1. That's another theme we'll see crop up later in the letter.
Paulo anataja kuhusu kuishi katika uongo, utaona kwamba yeye alikuwa anataja katika mstari wa kwanza.
And if I can point us back to First Timothy chapter 3, what we learned about what godliness is.
Anaweza tatu ambaye alikuwa amezungumzia kuhusu hiyo.
It is living like Jesus, taking on his story and that becoming your own.
Kuishi kama Yesu, kukaa kama Yesu bila kuchukulia wewe mwenyewe muhimu.
Hoping in eternal life. Eternal life is going to be another theme that we see throughout the letter.
Kutumainia katika uzima wa milele ni kitu kingine ambacho tutakuwa tunakiona katika nakala hiyo.
And again, God does not lie. Lying and deception is another theme that Paul addresses throughout the letter.
Pia tena kukaa katika Mungu, Mungu hawezi akadanganya, ni kitu kingine ambacho pia tunaziona katika mstari wa pili katika barua hiyo.
And these first four verses are so rich and beautiful. I encourage you to spend more time studying it on your own.
Naomba kwamba mpate muda wa kusoma nne kwamba ni rembo sana hizo mistari unapoendelea kuzisoma.
And then there's one more theme that we see in verse 3 that he touches on.
Na kisha kuna ambacho anakigusia,
And he touches on the preaching of the word.
anagusia kwa kuhubiri kwa neno.
Gideon, if you could read verse 3 for us again.
Nitasoma mstari wa 3 tena, inasema kwamba naye kwa wakati aliyopanga alidhihirisha neno lake kwa njia ya mahubiri ambayo nilikabidhiwa kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu.
And so we're going to sort of just lay out and make sure we understand Paul's line of thought here in this.
Angependa tuweze kutia sisitizo pale kuelewa Paulo ama wazo za Paulo, wazo ya Paulo katika hiyo muktadha.
So he says, for the sake of faith and truth, this is back in verse 1.
Anasema kwanza katika mstari wa kwanza kwamba kwa sababu ya imani na ukweli.
So his idea that he's talking about is faith and truth.
Basi wazo ambalo anazungumzia hapa inamaanisha kwamba ukweli na imani.
And then verse 2, he says this faith and truth was promised before the ages began.
Na katika mstari wa pili anasema kwamba hii imani na ukweli iliahidiwa kabla ya miaka zilianza.
And then in verse 3, and then he says at the proper time,
Katika mstari wa tatu anasema kwamba katika masaa yafaayo.
this was manifested in.
Hii ilidhihirishwa katika.
And when he says manifested, he's referring back to faith and truth.
Na anapozungumzia kuhusu kudhihirisha, hii inaturudisha nyuma katika imani na katika ukweli.
And so this faith and truth was manifested in his being God's word.
Na basi hii imani na hii ukweli ilidhihirishwa kwa yeye kukuwa Mungu katika neno lake.
And so I want to be clear that this idea of manifestation of faith and truth
Basi ningependa kuwa wazi kwamba hii wazo la kuweza kudhihirisha na kuweza kusema ukweli
does not have to do with like the common word of faith teaching of like manifesting faith or speaking something into existence.
haifai kukuwa inakupatia wazo la kufikiria kwamba unanena kitu kili kiwepo.
That is New Age belief. That is not a Christian belief.
Hiyo ni wazo la miaka ya sasa ambayo si ya Ukristo wa kawaida.
You can pray and believe something in faith, but we do not speak it into faith.
Unaweza ukaomba na uamini kitu katika imani, lakini hatulineni katika imani.
This he's talking about is how God's word is revealed and comes into full revelation in faith and truth.
Hii kile ambacho inazungumzia ni jinsi Mungu anadhihirishwa katika imani na katika ukweli.
And so this faith and truth in God's word comes through preaching.
Basi hii imani na hii ukweli ambayo tunazungumzia inakuja kupitia kwa kuhubiri.
And this preaching is entrusted to Paul and by extension us as followers of Jesus by the command of God himself.
Na hii sisitizo ambayo tumezungumzia hapa inaaminiwa kwa Mungu kwa Paulo kwetu kwa maagizo ya Mungu mwenyewe.
And so it is really important that we as followers of Jesus,
Basi ni muhimu sana kwamba sisi kama wafuasi wa Yesu Kristo,
and for those who are pastors and elders rightly handling the word of God,
sisi kama wachungaji na viongozi tukiweza kusoma ama kushughulikia neno la Mungu kwa ukweli,
we need to make sure we are understanding the context and the line of thought when we read the letters of Paul.
inafaa tukuwe tuna uwezo wa kuelewa muktadha wa maneno ama barua hizo za Paulo ambayo tunakuwa kila wakati tunazisoma.
Because there are so many in the Word of Faith movement that would take verse 3 and use that as something and twist it to mean something it doesn't mean.
Kama kuna watu wengi sana ambao watachukua andiko hilo katika mstari wa 3 na kuweza kuitafsiri ama kuipambanua, kuweza kuelezea ama kumaanisha kitu ambacho hakimaanishi.
But when we understand this to mean preaching God's word, which reveals faith and the truth of Jesus,
Na tunasema kwamba kile ambacho tutakuwa tunatafsiri ni inafaa imaanishe imani na ukweli wa Yesu Kristo.
then we understand what Paul is trying to tell Titus.
Lakini tunaweza kuelewa kile ambacho Paulo alikuwa anajaribu kumwambia Tito.
So again, just to further the point,
Kisha tena kuweza kuelezea tu zaidi kwa nakala,
when you, pastor and elder, preach the text of the scriptures, you are a vessel of God's word.
unapokuwa unahubiri ama unapokuwa unafunza kuhusu andiko lolote lile, unafaa kuwa unaelewa kwamba wewe,
Or more importantly, when you preach the message of Jesus' crucifixion and resurrection, you are a vessel of God's word. I think Musese got kicked off for a moment. We will give them a moment to get back on. So what I was saying is when you preach the text of Scripture, you are a vessel of God's word.
Basi kile ambacho tulikuwa tunasema kwamba ni unapokuwa unahubiri andiko lolote, jua kwamba wewe ni kama chombo tu cha neno la Mungu.
And another thing to think about, when you preach the death and resurrection of Jesus, you are a vessel of God's word as well.
Na kitu kingine ni kwamba wewe unapohubiri neno la Mungu, jua kwamba wewe ni kama ufunuo wa neno la Mungu.
Because not only is the written scriptures the word of God,
Kwa sababu sio kwamba tu maandiko ambayo yamenakiliwa ni neno la Mungu peke yake,
but the message of Jesus is the word of God.
lakini ujumbe wa Yesu Kristo ni neno la Mungu.
And so just to sort of illustrate this,
Na basi kuanza tu kukuelezea kuhusu hili
so if this Bible represents the scriptures
kwamba hii Biblia inawakilisha maandiko
and this person represents you, the pastor or elder,
na huyo mtu anakuwakilisha wewe kama mchungaji ama kiongozi.
this does not mean that God is giving direct revelation to you
Hii haimaanishi kwamba Mungu anakupatia ufunuo kamilifu kwako
and then you are speaking that revelation.
na kisha wewe unazungumzia ama unazungumzia kuhusu ufunuo huo,
But this verse is referring instead to God inspiring his holy scriptures
lakini ile andiko linazungumzia kuhusu Mungu mwenyewe akisisitiza ama akiweza kutia moyo wale ambao wanasikiza.
you as the pastor or elder receiving what those scriptures have to say,
Wewe kama mchungaji ama kiongozi unapokea kile ambacho tunasema,
And then speaking what the scriptures have revealed to you as the word of God.
Na kisha kuzungumza kile ambacho andiko limekufunulia kama neno la Mungu.
That is what verse 3 is talking about.
Hiyo ndiyo mstari wa 3 unazungumzia.
So with that, now let's get into verses 5 through 9, where we talk about instructions for elders.
Kwa hilo acha tuzungumzie kuhusu mstari wa 5 hadi 9 ambaye anazungumza kuhusu maagizo kwa viongozi.
And just know I will have like an interactive interaction part for the last part. These first two parts are going to be more just me talking and lecturing.
Sehemu za mbili za mwisho tutakuwa tunazungumzia tu kuhusu yeye akizungumza na kutakuwa ni kama kuzungumza kwa pamoja kwa pamoja.
So if you could go ahead and read verse 5 through 9, Gideon.
Nitasoma kutokea mstari wa 5 mpaka mstari wa 9. Biblia inasema ya kwamba nilikuacha huko Krete kusudi urekebishe mambo yote yaliyokuwa hayakunyooka na uchague wazee wa kanisa katika kila mji, kama nilivyokuagiza. Mzee wa kanisa asiwe na lawama yoyote, awe mume wa mke mmoja, na ni mtu ambaye watoto wake ni waamini ama waumini, na sio jeuri au wasiotii. Kwa kuwa askofu amekabidhiwa kazi ya Mungu, anapaswa kuwa mtu asiye na lawama, asiye mtu mwenye majivuno, mwepesi wa hasira, mlevi, mgomvi, wala asiwe mtu mwenye tamaa ya mapato yasiyokuwa ya halali, bali awe mkarimu, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye kujitawala, mnyofu, mtakatifu na mwenye kudhibiti nafsi yake, na lazima alishike kwa udhabiti neno la imani kama lilivyofundishwa, kusudi aweze kuwafundisha wengine na kudhihirisha makosa ya wale
Praise God.
wanaolipinga. Samahani. Amen.
So this section is Paul laying out his instructions for elders.
Sehemu hii ni Paulo akipeana maagizo yake kwa viongozi ama wazee.
And notice in verse 5, this is what Paul explicitly says why he left Timothy in Crete.
Katika mstari wa 5 hapa tunapata, hapa ndipo Paulo anaelezea kwa nini Paulo aliacha kanisa lake kule Krete.
So that you may appoint elders in every town as I have directed you.
Basi kila wakati hata anapeana viongozi kwa jinsi ambavyo alikuwa amewaelekeza.
And then so these verses then mirror what we see in 1 Timothy.
Basi maandiko haya ni kile ambacho tunaona katika Timotheo wa kwanza.
And so this should be not be anything new for you, but we're going to quick review what we saw in 1 Timothy.
Basi hapo inafaa kuwa ni kama mapitio tu kwa kile ambacho tulikuwa tumekizungumzia katika Timotheo wa kwanza.
We saw that elders must be male.
Kusema kwamba wazee lazima wawe, mzee lazima awe mwanamume.
We saw that elders must be able to teach.
Tunaona kwamba lazima mzee aweze kufunza.
And with that, they're focusing on preaching the word of God and devoting themselves to prayer.
Na kwa hiyo tunazungumzia kuhusu kwamba kuwe anaangazia kwa kufunza au kuhubiri neno la Mungu na maombi.
They're supposed to protect the sheep from false teaching. A big reason why Paul wrote 1 Timothy and now Titus.
Wanafunza ama kulinda kondoo wao kinyume na mafundisho ya maovu, na nafikiri hiyo ndio Paulo alikuwa anazungumzia katika Timotheo wa kwanza.
They're supposed to demonstrate that they are to live above reproach.
Wanafaa kukuwa wanatueleza kwamba wanafaa kuishi kinyume ama juu ya aibu.
And that simply means to live above questioning or above, yeah, they're supposed to live righteously.
Yaani kwa haki.
They're to live lives of integrity.
Wanafaa kuishi maisha ya uadilifu.
And they're supposed to have a good relationship with outsiders in the community around their church.
Wanafaa kuwa na mahusiano mazuri na umati kinyume na ama ambao uko nje ya kanisa.
Because remember, they're supposed to be lights of Jesus to the rest of the world.
Kama kumbuka, kunafaa kuwa na mwanga wa Yesu kwa ulimwengu mzima.
They're supposed to manage their household well. Paul's thought is that if you don't know how to manage your children, how can you manage the flock?
Wanafaa kukuwa wana uwezo wa kudhibiti ama kuweza kudhibiti nyumba yao vizuri. Paulo alifunza kuhusu hili pia vile vile.
They're supposed to live lives marked by holiness or being set apart.
Wanafaa kukuwa wanaishi maisha ambayo imetiwa alama ya utakatifu.
They must not be greedy, but they're to instead walk in humility.
Hawafai kukuwa wanatamaa, lakini wanafaa kuwa wanatembea katika unyenyekevu.
And they're supposed to gently care for the flock that God has given, not be heavy-handed or hard-handed.
Na wanafaa kukua kwa utaratibu, wanajali kuhusu kondoo ambao Mungu amempatia.
So that is what we see Paul say in 1 Timothy. That's just 1 Timothy.
Hiyo ndiyo tumeona kwamba Paulo anazungumza katika Timotheo wa kwanza.
Now, Paul doesn't use the same exact wording in Titus.
Paulo anatupatia onyo hile hile katika Tito,
And he doesn't even list everything he says in 1 Timothy.
na hasemi kila kitu ambacho tumesema kwamba linazungumziwa katika Timotheo wa kwanza.
But notice in Titus how everything lines up with exactly what Paul says in 1 Timothy.
Inazungumziwa katika Tito, tumesema kwamba anazungumzia vitu kadhaa ambazo zimezungumziwa katika Timotheo wa kwanza.
So what does Paul tell Titus to appoint elders that look like?
Basi Paulo anamwambia Timotheo ateue jinsi gani wazee ambao wanafanana kama yeye.
They're supposed to be above reproach, verse 6.
Anasema kwamba la kwanza kwa mstari wa 6 kwamba wanafaa kukua juu ya aibu katika mstari wa 6.
So again, without question, they're living righteous lives.
Tena katika swali letu wanaishi maisha ya utakatifu.
They're supposed to be the husband of one wife.
Wanafaa kuwa mwanamume wa mke mmoja.
So that doesn't mean a polygamous marriage or having been divorced and remarried and divorced and remarried and divorced and remarried, one wife, faithful to them.
Haimaanishi kwamba tunapozungumzia kuhusu kuoa mke mmoja eti utakuwa unafanya talaka na huyu mke unaoa mwingine, unafanya talaka na huyu mke unaoa mwingine, kisha kila wakati unafanya hivyo ati unakuwa na mke mmoja. Hapana, unafaa kuwa mwanamume kwa uaminifu, kuwa na mke mmoja tu.
Their children are supposed to be generally believers, and they're not supposed to be rebellious or like indulging in sin.
Watoto wao wanafaa kukua kijumla, wanafaa kuwa waumini na sio kwamba wanakaa katika dhambi.
They're supposed to have very humble attitudes. So do they put others before themselves? Do they have servant hearts?
Wanafaa kukuwa na tabia ambayo ni ya unyenyekevu sana, wasikuwe hawawezi kudhibiti hasira. Hapana, wanafaa kuwa na uwezo wa kudhibiti hasira zao,
And they need to control their anger.
na kisha wanafaa kukuwa na uwezo wa kudhibiti hasira yao.
Someone who does not control their anger is not able to walk gently or kindly as a shepherd is called.
Mtu ambaye hana uwezo wa kudhibiti hasira hawezi kutembea katika kudhibiti.
And then Paul says elders are to not, and then he gives a list.
Na kisha Paulo anasema kwamba wazee hawafai, na kisha anapeana orodha ya kile ambacho wazee hawafai kukifanya.
They're to not be an alcoholic.
La kwanza, wazee hawafai kukuwa walevi.
So that means to be habitually drunk, unable to control your desires for alcohol.
Inamaanisha kwamba hawafai kukuwa ni walevi ama wanakuwa na tamanio la kulewa.
They're not to be greedy. So again, not indulging in money.
Hawafai kukuwa na tamaa, inamaanisha kwamba hawafai kukuwa wanajihusisha katika masuala ya pesa.
If you're greedy, that means your highest God is money, not Yahweh, not Jesus.
Kama wewe una tamaa, inamaanisha kwamba Mungu wako sio Yesu Kristo.
They're to not be violent. So again, back to controlling their anger.
Hawafai kukuwa na vurugu, na tunarudi tena katika sehemu hiyo ya kuweza kudhibiti hasira ama kujidhibiti wenyewe.
But instead of those, they're supposed to do these. And then he gives a list.
Lakini badala ya hiyo wanafaa kukuwa wanafanya hii, anapeana orodha.
They're supposed to be hospitable.
La kwanza, wanafaa kukuwa wakarimu sana.
So are they welcoming and do they open up their home to people in need and helping them and just being faithful love followers of Jesus in that?
Inamaanisha kwamba hao ni wakarimu, wanakaribisha watu kukaa karibu na wao na kuwapenda.
Think about Jesus. He was constantly going into tax collectors and sinners' homes and being hospitable to them and loving them and welcoming them into his family.
Hebu kumbuka ama fikiria kuhusu Yesu. Yesu alikuwa anajielekeza mwenyewe, alikuwa anakaa na watu, anawaonyesha ukarimu mwingi sana, anawapenda na kukaa ama kuonyesha upendo wa hali ya juu.
They're supposed to love what is good and love doing good.
Wanafaa kuwa wanapenda kile ambacho ni kizuri.
They're supposed to be self-controlled.
Wanafaa kukuwa wanaweza uwezo wa kujidhibiti wenyewe.
So that means they're not letting their other desires and their passions control them.
Hiyo inamaanisha kwamba hawafai kuacha ama kuruhusu tamanio ama shauku za watu wengine kuweza kuwaongoza.
But they're instead living disciplined lives and controlling the desires and temptations of the flesh.
Badala yake wanaishi maisha ya kujidhibiti na wanaweza kujiongoza wenyewe
And do they live with integrity?
na uadilifu.
So notice this idea of integrity goes back to the culture of Crete.
Kumbuka tunapozungumzia kuhusu uadilifu inaturudisha katika tamaduni la Krete.
Crete was a culture surrounded by lying and deception.
Krete ilikuwa ni tamaduni ambayo ilikuwa imezungukwa na uongo mwingi na watu wadanganyifu.
But Paul says instead that elders in Crete have to have integrity. They have to be honest.
Lakini Paulo anasema kwamba wazee wanafaa kukuwa na uadilifu mwingi.
And so even thinking about the maybe the governmental culture in Kenya right now,
Tunapofikiria pale kuhusu labda tamaduni za serikali hapa Kenya sasa hivi,
a government that is maybe marked by corruption and lying and cheating and bribery,
kanisa ama serikali ambayo iko na uongo mwingi na hongo mingi katika hiyo serikali,
will you as followers of Jesus let that define how you act?
kwamba je, unapokuwa na serikali katika serikali kama hiyo, je, wewe kama muumini utaruhusu hiyo ikuongoze jinsi unafanya mambo yako kama muumini,
Or will you instead walk in honesty and integrity like the Lord Jesus calls you to?
ama utaishi katika uadilifu kwa jinsi Mungu Yesu Kristo anakuita wewe uweze kuishi?
And then finally, they're set apart, acting holy.
Na cha pili tunasema kwamba wanajiweka wenyewe kando, wanajifanya kwamba hawa ni watakatifu.
Oh, and they're disciplined. They're also supposed to have a disciplined life.
Pia wanafaa kukuwa na maisha ambayo ni nidhamu ya hali ya juu.
So again, you should have seen this all before when we went through 1 Timothy.
Kisha tena unafaa kuwa umeona hii hapo awali tulipokuwa tunazungumzia kuhusu Timotheo wa kwanza.
But what Paul is doing here is he's just listing out a few traits to remind Titus.
Lakini kile ambacho Paulo anafanya hapa anatupatia tabia fulani fulani ambazo zinatuonyesha kuhusu tabia ya Tito,
And he's then also focusing on ones that are probably specific to the needs of Crete.
na kisha maalum pia anatuonyesha hitaji za Krete.
So I would encourage you, pray through this list that we see here in Titus.
Sasa anakuuliza kwamba omba kupitia katika hii andiko ambayo tunaziona katika Tito.
Ask the Holy Spirit to check your heart.
Ruhusu ama omba Roho Mtakatifu aweze kuongoza moyo wako.
Ask him to check if this lines up with your own life.
Muombe akaweze kuangalia kama hii iko sawasawa ama inaambatana na mapenzi ama maisha yako mwenyewe.
In America, the American church lacks so much character.
Katika Marekani kule kanisa la kule linakosa tabia mingi sana,
And my prayer is that the church in Kenya can set the example for the American church on how to live lives of integrity and love and following Jesus.
na ombi lake ni kwamba hapa Kenya tutakuwa mfano wa hata makanisa kule Marekani kwa jinsi watu wanafaa kuishi maisha ambayo ni ya Mungu sana.
But that starts with each and every one of you as individuals
Hii inaanza na kila mmoja wetu kama binafsi
to truly search your heart and say, does what Paul says of a pastor, does that line up with my own life?
kujiangalia mwenyewe na kuangalia kile ambacho inamaanisha tunapozungumzia kuhusu kuangalia maisha yako mwenyewe.
So then now we're going to look at verse 9 yet.
Navyo tutaangalia katika mstari wa 9.
And so remember back in verse 3, how he's talking about the preaching of the word of God.
Kumbuka sasa katika mstari wa 3 kuhusu kuhubiri kwa neno la Mungu,
And how in verses 1 through 3, Paul is using that to prime the rest of the letter of some of the thoughts and ideas he's going to be discussing.
na tunasoma katika mstari wa 3 kwamba Paulo anazungumzia kuhusu jinsi watakuwa wanahubiri neno la Mungu kama tutakavyokuwa tunaizungumzia.
And so here is in verse 9 is where we see a callback to one of those ideas in verse 3.
Na hapa katika mstari wa 9 tunaona kwamba itatuelekeza katika mstari wa 3 jinsi wanakuwa wanapeana ama kuhubiri neno la Mungu.
And notice Paul's emphasis here in verse 9. It's that God's word is trustworthy.
Angalia katika mstari wa 9 inafunza kwamba neno la Mungu ni la kuaminika.
And so this is then also a throwback to the idea that God does not lie. He's a trustworthy God.
Na hapa inapatia katika wazo kama Mungu ni Mungu wa kuaminika, si Mungu ambaye ni mwongo.
How the word, the gospel that Jesus died and rose again, that is trustworthy.
Jinsi neno
And how the Holy Scriptures, they are trustworthy to reveal that story, that message.
na jinsi maandiko takatifu yanatufunulia jinsi maneno ya Mungu ni ya kuaminika.
And so looking specifically at verse 9, Gideon, if you could read that again.
Angalia katika kimaalum mstari wa 9 nitaisoma. Biblia inasema ya kwamba ni lazima alishike kwa uthabiti neno la imani kama lilivyofundishwa, kusudi aweze kuwafundisha wengine na kudhihirisha makosa ya wale wanaolipinga.
Amen.
Amen.
So again, we're going to just try to break it down, make sure we understand Paul's flow of thought.
Hapa tutaweza kuelewa wazo za Paulo za fikra.
So he says he must hold firm.
Anasema la kwanza kwamba lazima akuwe thabiti.
And remember, this is in the context of a qualification for an elder.
Nakumbuka hapa ni katika muktadha wa hitimisho la mzee.
So this person must hold firm.
Basi huyo mtu la kwanza ni kwamba lazima asimame dhabiti.
And what must they hold firm to? To the trustworthy word as it is taught.
La kwanza ni kwamba wanafaa kusimama dhabiti kwa neno la Mungu la kuaminika kama lilivyofunzwa.
So he has to hold to it as it is taught.
Kwanza mwanzo lazima alionyeshe ama aliweze
And then he adds another clause, so that he might be able to.
Na tunaona ya pili kwamba ili aweze kufanya.
So holding firm to the word allows them to do what?
Tumesema kwamba kusimama imara katika neno kama walivyofunzwa linawasaidia hao kuweza kufanya nini?
And he lays out two things. One, to give instruction in sound doctrine.
La kwanza, kupeana maagizo kwa mafundisho ambayo ni ya ukweli,
And then two, to then rebuke those who contradict the word as taught.
na la pili kuweza kukemea wale ambao wanaenda kinyume na kile ambacho kimefunzwa.
So I hope you see the flow of thought, holding firm to the word,
Nafikiri unaona tafakari hizo za maneno hiyo ya kwanza tumesema kwamba kusimama imara katika neno
in order to give instruction in sound doctrine and rebuke those who contradict sound doctrine.
ili kwamba waweze kupeana, tumesema la kwanza kuweza kupeana mafundisho ya ukweli, na cha pili kuweza kukemea wale ambao wanakuja kinyume nayo.
So now moving on to our last section for the day, verses 10 through 16, dealing with Judaizers.
Kusoma sehemu ya mwisho ya siku yetu ya leo, mstari wa 10 mpaka 16 ambaye anazungumzia kuhusu kufanya ama kushughulikia wale Wayahudi.
And so Judaizer is just simply someone who's trying to pull people back into the law
Judaizers ni wale ambao wanajaribu kusukuma mtu kinyume na sheria
instead of allowing the grace of the gospel to permeate their lives.
badala ya kuruhusu neema ya Mungu iweze kutawala katika maisha yao.
So Gideon, if you could read verses 10 through 16.
Kusoma kutoka mstari wa 10 mpaka mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba maana wapo wakaidi wengi waliojaa maneno matupu ya waongo, hasa mno kikundi cha tohara. Hao ni lazima wanyamazishwe kwa sababu wanapotosha jamaa nzima kwa kufundisha mambo yasiyostahili kufundisha. Wanajifanya ama wanafanya hivyo kusudi wapate fedha. Hata mmojawapo kwa manabii wao amesema, Wakrete ni waongo siku zote, ni kama wanyama wabaya, walafi na wavivu. Maneno haya ni kweli kabisa. Kwa hiyo wakemee kwa ukali ili wapate kuwa imara katika imani, wasiendelee kulishikilia ama kulishikilia hadithi la Kiyahudi au maagizo ya watu wanaokataa ukweli. Kwa watu wasio safi kila kitu ni safi, lakini kwa watu waovu wasioamini hakuna kilicho safi. Mawazo yao ni dhamiri, na dhamiri zao zimejaa uovu. Wanajidai kuwa wanamjua Mungu, lakini wanamkana kwa matendo yao. Ni kama ni watu wa kuchukiza, waasi wasiofaa kwa jambo lolote jema. Amen.
Amen. So first question I just want to propose, I'd love an answer from someone. In what two ways is verse 9 that we read in the previous section connected to verse 10? So I have the two verses up here on the screen.
Swali ambayo Sorry, I didn't give us the question, please. Let me read the question. Brecken,
Yes.
allow me to read the question.
Oh, yes, sorry.
Swali Swali lilikuwa kwamba ni kwa njia ngapi mbili mstari wa 9 na mstari wa 10 zinaunganika.
So remember, this is one flow of thought that Paul has. These aren't like completely separate things. He's focusing in on one flow of thought.
Hii ni Paulo anaweza kuangazia ama anapeana mwangaza katika mawazo fulani spesheli,
So how does what he say in verse 9 connect to verse 10?
kwamba nini, ni kwa jinsi gani ambavyo kile ambacho anakisema katika mstari wa 9 kinaunganika ama kinaonekana sawa na kile ambacho anasema katika mstari wa 10.
So does anyone have any thoughts?
Kuna mtu ambaye ana labda wazo katika swali hilo? Ni kwa jinsi gani mstari wa 9 unaunganika na mstari wa 10, kwa kile ambacho anakisema kwa mstari wa 9 na mstari wa 10?
Even if you're not sure, just take a guess. I'd love to hear from someone.
Hata kama hauna uhakika,
Verse 9.
Songa mbele kidogo akusikie. Songa mbele kidogo akusikie.
In verse 9, we have those people who make their false doctrine sound so right. Then we have those who normally with that they have that notion of with understanding opposition and not compromising the word. Then we have the other one, they have ignored the cross and tried to mix law with grace.
Brecken, did you get that?
Yeah, could you repeat it? It was a little hard to hear.
Verse 9.
Songa karibu hapa. That is Pastor Willie responding.
Okay.
Verse 9, we have those they normally suggest the notion of withstanding opposition and not compromising the word, whereby we have the gainsayers, those who deny and contradict the truth of the cross. That is verse 9. Then verse 10, we have those who make their false doctrine sound so right. And then those who ignored the cross and tried to mix law with grace. Yes.
Yes. Okay, I heard it that time. Thank you. Yes. Yes, I think that that is one of them. That's good. Good job. Any other thoughts before I share my thoughts?
Kuna wazo lingine labda kabla hajashiriki wazo lake? Kuna mtu ambaye ana wazo kabla hajashiriki lake?
Hapa.
Oh, Pastor Sami, okay. Go ahead.
I can see the connection of verse 9 and 10 that Paul instructed Titus
Pastor, songa tu hapa. Ni microphone iko hapa hata usikie.
Oh.
Ya hapa kwenye Pastor Willie, hapo hapo. Pastor Sami is responding. Go ahead, please.
What we are seeing here is that Paul connecting 10, he gives the instruction to Titus to teach the truth of the word of God, and also to rebuke those who teach false doctrine. So that's to mean that The two verses, Paul insisted to Titus to stand firm towards the false doctrine and say the truth of the word of God. Thank you.
Yes.
Amen.
Yes, thank you. Thank you, Pastor Sammy and Pastor Willie. Yes, I think you both got the right idea.
Asante Pastor Sammy.
So what I see here, which is what Pastor Willie and Pastor Sammy were getting at,
Kile ambacho anakiona hapa ambayo ni kile ambacho Pastor Willie na Pastor Sammy wamekuwa wanasongea pale.
the first connection that I see is that Paul says to rebuke those who contradict the word.
Unganiko la kwanza ambalo anasema kwamba Paulo alikuwa anasema kwamba kemea wale ambao wanaenda kinyume na neno,
And then he goes on to describe what those people who contradict the word look like.
na kisha neno mbele kuweza kuelezea jinsi wale ambao wanaenda kinyume na neno wanaonekana.
So that's the first connection.
Basi hiyo ndio unganiko la kwanza.
The second connection that Paul makes is this.
Cha pili ambacho anaunganisha ama anasema hapa ni hili:
He calls the word trustworthy, and he emphasizes the soundness and the trustworthiness of the word.
anaita neno hilo kwamba la kuaminika na anapeana sisitizo kwa neno hilo.
Where in verse 10, he says those who are deceived, he talks about them being deceptive and empty talkers.
Anaongelesha kuhusu waongo na wale ambao wanazungumza na uongo.
So the message they share does not have any backing or any truth to it.
Basi ujumbe ambao alikuwa anazungumza hauna ukweli wowote, hauna msukumo wowote.
So to sort of synthesize it,
Basi kuweza kuifanya kwa ufupi,
Paul talks about true doctrine in verse 9 and then false doctrine in verse 10.
Paulo anazungumzia kuhusu mafundisho ya ukweli katika mstari wa 9 na mafundisho ya uongo katika mstari wa 10.
And then he talks about what is true in verse 9 and then what is deceptive in verse 10.
Na katika mstari wa 9 anazungumzia kuhusu kile ambacho ni cha ukweli katika mstari wa 9, lakini katika mstari wa 10 anazungumzia kitu ambacho ni cha uongo.
So I appreciate Pastor Sammy and Pastor Willie's answers. I think they were getting at the right thing. I agree. Good job. And then so now I want to open up a discussion.
Basi angependa kufungua majadiliano.
What are the traits of the troublemakers we see in verses 10 through 16?
Angependa kutuuliza swali katika kujadili kwamba ni tabia gani za wale watu ambao ni wasumbufu tunaona katika mstari wa 10 hadi katika mstari wa 16.
So I want you to take 3 to 4 minutes
Angependa mchukue dakika 3 mpaka dakika 10, dakika 5,
with one or two people near you.
Uongeleshe mtu mmoja au wawili ambao wako kando yako.
Look at verses 10 through 16 and identify what are the traits of the troublemakers in there.
Jadili na uweze kujifunza kwamba tabia gani za wale ambao watu ambao ni wasumbufu tunaona katika mstari wa 10 hadi mstari wa 16.
So 3 to 4 minutes,
Dakika 3 mpaka dakika 4.
and then go ahead.
Endelea dakika 3 mpaka dakika 4 kujibu ile swali.
So in verse 10, we see they're insubordinate.
Katika mstari wa 10 tunaona kwamba hao ni waasi.
That means they don't listen to the authority that God has placed over them.
Inamaanisha kwamba hawasikizi mamlaka ambayo Mungu ameweka juu yao.
They're empty talkers.
Ya pili kwamba hao wanaongea maneno ya matupu.
That means that they just talk about things that don't actually mean anything. It's pointless, that it doesn't mean anything.
Inamaanisha kwamba wanaongea tu maneno ambayo hata hayana maana, hayana kitu ambacho kina umaana wowote.
And they probably teach things that don't mean anything either.
Na pia vilevile wanafunza kitu ambacho hata hakina maana yoyote ile,
They're deceptive, like was mentioned before. They're into deceiving.
kama ilivyozungumzwa ni wadanganyifu.
They teach what should not be taught. This is an interesting one.
Wanafunza kile ambacho hakifai kufunzwa. Hiyo ni ya kushangaza sana.
So they're teaching things that actually contradict what sound doctrine looks like.
Watu wanafunza vitu ambavyo havifai kukua, inamaanisha kwamba wanajichanganya na vitu ambavyo havifai kufunzwa,
And they're doing this for personal gain.
na pia vile vile wanafanya hivi ili kujifaidi binafsi wa binafsi.
They're saying, hey, I'm going to give you this teaching, but you're going to have to pay for it.
Hao wanasema kwamba hey, nakupatia hizi mafundisho lakini lazima utoe kitu,
Or they're teaching in order so that all the attention is on them and not God.
ama wanafunza ili kwamba watu wote waangalie wao lakini wasiangalie Mungu.
Sounds a lot like a lot of different pastors these days as well.
Hiyo inaonekana kama wachungaji wengi siku hizi vile vile.
They're liars, verse 12.
Mstari wa 12 ni waongo sana.
And I think, Pastor, if I remember Pastor Sammy mentioning following of false gods, mentioning the Cretan prophets. We'll get into that in a second. That's an interesting train of thought.
Na pia kutaja kwamba wanaabudu Mungu ambaye ni wa uongo, tutazungumzia hili.
They're animal-like evil. Verse 12, using the words evil beast.
Mstari wa 12 unasema kwamba hawa ni waovu wa kinyama.
And they're very lazy, so they're not working hard, and they're gluttonous. They're eating lots of food or taking in lots of items.
Mstari wa 12 pia vile vile ni wavivu na ni walafi, wanakula vyakula mingi na wanachukua rasilimali.
They're very overindulgent.
Hawa wanapenda kujijazia vitu vingi.
They devote themselves to, and then he gives out a list in verse 14.
Hao wanajitoa wenyewe, anasema kwamba wana katika mstari wa 14 vile vile.
So Jewish myths.
Cha kwanza wanajitoa kwa hadithi za Kiyahudi ama mauongo ya Kiyahudi.
This is similar to what we saw in 1 Timothy, where they were taking the genealogies in Genesis and teaching all these crazy things about them.
Hii tumeona katika Timotheo wa kwanza pia vile vile ikifunzwa kwamba walikuwa wanachukua mawazo mengi katika Mwanzo ama katika nakala za Agano za Kale na wakiyafunza.
They're teaching untruthful commands that are supposed to be followed.
Wanafunza masheria ambazo za ukweli.
And in verse 15, their consciences are defiled.
Na mstari wa 15 dhamira zao ni chafu zilizopotozwa.
This means that they walk with unpure minds and impure motives.
Inamaanisha kwamba wanatembea katika fikra ambazo ni chafu,
Or there's a second thing this could also refer to.
au kuna kitu kingine ambacho anazungumzia pale.
It could also mean that their conscience is easily violated.
Inaweza kumaanisha vile vile kwamba dhamira zao zimenajisiwa.
So it could mean one of two things in that.
Inamaanisha moja au mbili kati ya hizo.
It says in verse 15 that they go as far as even unbelieving.
Inasema katika mstari wa 15 kwamba wanaendelea mbele hata kwa kutoamini.
And their lives in verse 16 contradict a profession of faith.
Na maisha yao yanapingana na kile kinachodai kuamini.
So they profess to know Jesus, but their lives look completely opposite of that reality.
Basi wanakiri kuhusu Yesu, lakini maisha yao yanaonekana tofauti.
They're detestable.
Wasio na utii.
They honestly just live lives that you want nothing to do with. That's just simply what that means.
Maisha kuishi kwamba wanaishi maisha ambayo hawakufaa kuishi,
They're disobedient. So back to insubordinate, they're disobedient.
kwamba hao hawatii
And then finally, they are not good for doing any good works.
Vile vile hawafai kufanya matendo mema.
So in the New Testament, good works typically refers to caring for the orphans and the widows and the poor.
Katika Agano Jipya wanazungumzia kuhusu mahali ambapo mtu anafanya kazi.
And so Paul's saying here that they're not even good for that. Like they'll do more harm than good if they try to help the orphan and the widow and the poor.
Paulo anasema kwamba hawa hata hawafai kufanya kazi hiyo kwa sababu watafanya madhara mengi kushinda mazuri kwa kujaribu kusaidia wale ambao ni wajane na wale ambao ni maskini.
And then throughout this section, there's a couple things we learn about the opponents and who they are.
Na kwa sehemu hizi tuangalie kile ambacho wanajifunza kusema wale ambao wanapinga mafundisho hayo.
We know that some are Jewish. We see that in verse 10.
Katika mstari wa 10 tunajua kwamba wengine baadhi yao ni Wayahudi.
When he says that they're a part of the circumcision party, that's simply just referring to Jews.
Anaposema kwamba ako sehemu ya sherehe za kutahirisha, anasema kwamba hao ni Wayahudi,
But some are also Cretan,
lakini wengine pia ni Wakrete.
because Paul then quotes a Cretan to define who they are.
Paulo hapa anapeana hapa suala la Wakrete la kuweza kuwafafanua hao wako jinsi gani.
And they're upsetting families. So they're likely going into different houses and causing turmoil and distrust in that.
Na pia vile vile hao wanavuruga familia, wanaenda katika mafamilia tofauti na kuweza kuwapatia dhiki mingi.
And there's a hyper focus on the minute and small details in the Old Testament. This is the Jewish myths portion.
Na pia wanajikita kupita kiasi katika maelezo madogo ya Agano la Kale,
And they hold to a lot of strict purity laws.
na wanaishi ama wanajishikilia katika sheria nyingi za Agano za Kale kali za utakaso.
So we see this in verse 15.
Katika mstari wa 15.
And they're not talking about sexual purity, like that is a good thing, and Paul would absolutely affirm sexual purity.
Anazungumzia katika usafi wa kimwili. Paulo anazungumzia katika usafi wa kimwili hapo.
But when Paul talks about purity, he's talking in this specific context, he's talking about like kosher, eating kosher.
Lakini Paulo anapozungumzia kuhusu usafi wa kimwili anazungumzia kama kukula kitu fulani
Or following specific traditions and rituals in order to stay pure.
ama tamaduni fulani ili kuweza kuwa safi.
And then we get to this really strange verse in verse 12 and 13.
Na tunapata katika mstari wa 13.
And so in English, then Gideon, if you could read it in Swahili, says, "One of the Cretans, a prophet of their own, said, Cretans are always liars, evil beasts, lazy gluttons. This testimony is true."
Mstari wa 12 Inasema kwamba mtu wa kwao nabii wao mwenyewe amesema, Wakrete ni waongo siku zote, hawayaoni wabaya, hayawani wabaya, walafi wavivu. Mstari wa 13 nasema kwamba ushuhuda wao ni kweli, kwa sababu hiyo awakemee kwa ukali ili wapate kuwa wazima katika imani.
So it's really interesting that Paul calls this Cretan a prophet.
Ni la kushangaza Paulo anaposema kwamba anaita hao Wakrete na wanabii.
I think it was Pastor Sammy's thought.
Anapenda wazo la mchungaji Sami aliposema,
And if I was understanding him correctly, which I think I was, but correct me if I'm wrong.
Kama alikuwa anaelewa mchungaji Sami vizuri, nafikiri alikuwa nako sawa.
Pastor Sammy was saying that they're not following, they're following false gods because they're talking about a prophet.
Mchungaji Sami alikuwa anazungumzia kwamba hao jamaa wanafuata viungu vyao kwa sababu alijua kwamba wanasema kwamba wana nabii wao mwenyewe katika mstari wa 12.
But I think what's actually happening is here is he's talking about a prophet just in terms of he's speaking forth something that's true.
Nafikiri hapa alikuwa anazungumzia kuhusu nabii kwa sababu labda anazungumza katika kitu ambacho ni kweli.
He's using it more as a rhetorical device than like an authoritative, this is from God or this is from the gods.
Anazungumza hii matumaini kutoka kwa Mungu kwa miungu.
And so when he says this phrase, he's actually quoting someone.
Anaposema hii nakala hii ni kama
He's quoting, I believe it's a poet named Epimenides. Epimenides.
Ananakili kutoka katika sehemu fulani ambayo anaita Epimenides.
Yes, there you go. Good pronunciation. And Epimenides, he was a poet around 600 years before the time of Paul and Jesus.
Na katika hii sehemu ambayo tunasema Epimenides ni karibu miaka 60 kabla miaka 600 kabla Paulo hajaandika barua hizi.
You see, 600 years ago, Crete still had that reputation of being deceptive and violent and sexually immoral.
Unajua miaka 60, miaka 6 hao Wakrete walikuwa na tabia za kuwa wa uongo, kuweza kudanganya watu na kufanya tabia hizo ambazo tumekuwa tunazizungumzia.
And so, for whatever reason, he's saying Cretans are pretty much always like this.
Na kwa sababu moja au nyingine anasema kwamba Wakrete walikuwa na tabia kama hii moja au kwa njia moja au nyingine.
So he's kind of like stereotyping and generalizing.
Ni kama ambaye alikuwa anafanya tu kwa ujumla ama anapeana nakala kwa ujumla.
And so this is like in modern terms, if we would have to equate this.
Ni kama kwa kisasa tukijaribu kusema hivi,
This is like saying the French are stuck up people.
ni kama kusema watu wa French ni watu ambao wamekwama mahali fulani pa juu.
Maybe you've heard the stereotype before, but there's a very big stereotype that the French are really proud and arrogant.
Labda umesikia hapa kisasa wakisema kwamba watu wa French ni watu ambao wanajiinua sana ama watu wa juu.
And while this stereotype is not true for every French person ever,
Na hata kama sehemu hii wanataka hii si ukweli kwa kila mtu ambaye ni Mfrench.
when you take a step back and look at the French people as a whole, there is this general sense of arrogance that you see in a lot of them.
Unapochukua hatua nyuma na kuweza kuangalia, utagundua kwamba hao watu wa French ni watu ambao labda wana hizi tabia kwa umbali au unapoangalia kwa karibu.
Many people, when they talk to French people, say they feel like they're looking down their nose at them.
Watu wengi wanapozungumza na watu wa French wanasema kwamba hawa watu ni kama wanawadharau ama wanawaangalia chini ya pua zao.
And so Paul is taking this quote by a Greek poet and saying, this is generally true.
Na Paulo alikuwa anasema akiangalia kwamba hii kwa ujumla ni kama ni ukweli,
That Cretans generally are liars and evil beasts and just lazy gluttons.
kwamba na ni labda watu ambao wana
And so ultimately then he's using this to describe the people that are causing trouble in the church that are probably Cretan.
ila kama alikuwa anafafanua hili ama elezea hili kuweza kufafanua kanisa.
And so then he lists out how to deal with them.
Na basi anapozungumza kwa jinsi ya kuwashughulikia,
He says to silence them.
anasema ili kuwanyamazisha.
This is in verse 11.
Hii ni katika mstari wa 11.
So he's saying, don't give them a platform. Don't give them a place to teach and have authority.
Anasema kwamba mahali pa kuhubiri, mahali pa kuwa na mamlaka,
And then he says, sharply rebuke them.
na kisha anasema kwamba wakemee kwa ukali,
And this is in verse 13.
na hii ni katika mstari wa 13.
He says, teach them what is true.
Anasema kwamba wafunze kilicho cha ukweli,
They should know better.
wajue bora zaidi,
Rebuke them for that.
wakemee kwa sababu ya hilo.
When there's a rebuke, there's a sense of gravity to the rebuke.
Wakati kuna kukemea, kuna kama msukumo fulani kwa kejeli hilo.
There should be this sense of like urgency to it.
Panafaa kuwa na labda haraka fulani katika sentensi hiyo.
A rebuke isn't soft and say, hey, Gideon.
Pia kuhusu kukemea, si tu kama nakwambia Gideon,
You can't say or teach that. That's not right.
hufai kufunza ama kufanya hilo kwamba hiyo si kweli ama si sahihi.
But it would be more like, Gideon, this is not what the Word of God says, and you know it.
Lakini itakuwa bora itakuwa zaidi kuhusu Gideon, hii ni mbaya na hufai kufanya hii katika mipaka yako.
There's a sense of urgency and sharpness to it.
Kunakuwa na upunde fulani na ukali fulani katika sentensi hiyo.
So what does this all mean in verses 10 through 16? What does it mean for us? What can we get from this?
Inamaanisha nini ya kwetu sisi kama waumini?
We have to be able to identify the people in our congregations who cause trouble like this.
Kwamba inafaa tukuwe na uwezo wa kutambua watu ambao wana tabia katika umati, watu kama hawa.
Sometimes there are troublemakers who don't know that they're causing disruption and trouble.
Wakati mwingine kuna watu ambao ni wasumbufu ambao hata hawajui kama labda wanasumbua katika umati.
But more often than not, people who fit this description, verse 10 through 16, they know what they're doing and they know it's wrong.
Lakini watu wengi katika mstari wa 10 mpaka 16 tunapojifunza ni kwamba watu wengi wanajua wanachokifanya, wanafanya kusudi.
And as church leaders, we have to be able to identify them,
Na kama kanisa inafaa tukuwe na uwezo wa kuwatambua
then silence them,
na kuwanyamazisha
and then sharply rebuke them.
na kuwakemea kwa ukali.
So now time to just take a couple reflection questions and homework, and then I'll do some questions at the end.
Sasa ni wakati wa kuweza kutafakari, kuweza kuangalia makazi ya nyumbani, na baadaye atauliza maswali kama mtakuwa na maswali ya kuuliza.
So the first question that you can reflect on, do I trust the truth of God's word?
Swali la kwanza kwa kuuliza ni kwamba je, ninaamini ukweli wa neno la Mungu?
Another one, do I match the description Paul lays out for church leaders?
Lingine ni kwamba je, mimi ninafanana na maelezo ambayo Paulo anaweka kwa viongozi wa kanisa?
Because the reality is that we're never going to be perfect at this as church leaders.
Kama ukweli ni kwamba hatutakuwa kamilifu kama viongozi wa kanisa,
But this is also a standard that we have to hold to.
lakini hii ni kama kiwango ambayo tunafaa kushikilia kwayo.
If we're not living holy lives full of integrity,
Sorry, Brecken, I didn't get that.
oh, if we're not living holy lives and are full of integrity, oh, looks like you froze again.
Kama hatuishi maisha takatifu ambayo yamejaa na uadilifu,
If we're living greedy lives,
ambayo ni ya tamaa,
then we are not fit to be leaders of God's house.
basi tunafaa kuwa viongozi.
And so then, again, ask yourself, do I match the description Paul lays out for church leaders?
Pia inafaa tujiulize kwamba je, mimi nina ambatana haya maelezo ambayo Paulo anapeana kwa viongozi wa kanisa?
And then, is there anyone in my church leadership that does not match that description Paul lays out?
Kisha je, kuna yeyote katika uongozi wa kanisa langu ambaye haingiliani na maelezo ambayo Paulo anaweka kwa viongozi wa kanisa?
We should not be just putting our friends or people who give us a good advantage in socially into church leadership.
Hatufai kuwa tunapeana tu watu viongozi wa kanisa kwamba eti labda ana kitu fulani anakifanya katika kanisa unampa kiongozi,
But we want to put people in leadership who are called and have good character.
lakini tunataka kuweka watu ambao wameitwa na wana tabia mzuri katika kanisa.
And then thinking about Crete, do I live a deceptive life or a life marked by truth and the gospel?
Kisha tunapozungumzia kuhusu Krete kwamba je, ninaishi maisha ya udanganyifu au maisha yanayoashiriwa na ukweli wa Injili?
Am I living full of integrity and honesty?
Kwamba je, mimi ninaishi katika ukweli na katika uadilifu,
Or do I tend towards lying and not telling the truth? And so just a couple potential sermons or lessons or Bible studies that you could do.
Fanya.
You would just follow the same outline that we went through today. First, doing verses 1 through 4.
Haya ni mafundisho au mahubiri, tuangalie tu mstari wa kwanza mpaka 4 wa Timotheo wa kwanza.
You could do it as like an introduction to the letter to Titus and some of its themes.
Unaweza fanya hiyo utangulizi wa barua ya Tito na mada zake.
Then you could go through the qualifications for elders and church leaders and pastors.
Kisha unaweza enda kupitia sifa za wazee ama hitimisho za wazee na wachungaji na watu wote katika uongozi.
And then you can talk about how to deal with troublesome church family members.
Kisha unaweza kuzungumza kwamba utakabiliana vipi na wanafamilia wenye shida.
And then finally, homework.
Na kisha baadaye kazi ya nyumbani anatupatia.
The next time we gather, I plan to try to get through Titus chapter 2 and chapter 3.
Wakati mwingine tunapokusanyika tupitie Tito kifungu cha pili na cha tatu.
So read those chapters 3 times.
Soma vifungu hivi mara tatu,
And then pray through Titus's qualifications for elders.
kisha uombe kupitia sifa za Tito kwa wazee.
Like I mentioned before, pray and ask, does this app match who I am?
Kama alivyokuambia kwamba omba na uulize Mungu kwamba je, hili linaambatana na jinsi niliumbika?
So with that, I would just want to open up for questions if anyone has any questions on Titus chapter 1 or anything we discussed today.
Kwa hilo atakuuliza swali kile ambacho tulijifunza leo. Kama kuna swali Musese, Kisii, kama kuna swali. Kuna swali? Sawa sawa. Kisii, kuna swali?
From Kisii, we don't have a question.
I think there are no questions. Brecken.
Okay. In American culture, you know it was a good teaching if there's lots of questions.
Katika tamaduni ya Marekani kule, unajua ilikuwa ni mafundisho mazuri kama kuna maswali mengi.
But I hope for Kenyan culture that it was a good teaching if there are no questions.
Lakini nafikiri katika tamaduni za Wakenya kama labda kama kuna maswali ndio kuna mafundisho ilikuwa sawa.
Okay.
Yeah.
Well, if you come across any questions between now and then, make sure to write them down and I'll try to answer them the next time we gather.
Basi kama kuna swali utaandika chini, baadaye akirudi atajibu maswali kabla hajaanza session ya itakayofuata.
And just final reminder, I'll post this later this week on the YouTube channel. It'll have links to the printouts, the documents.
Kisha baadaye anawakumbusha tu kwamba baada ya hili atapost kule kwenye YouTube. Ukipata muda enda kule kwenye mtandao ili uweze kujifunza tena mambo ambayo tumejifunza leo.
So with that, I'll close in prayer and yeah.
Kwa hilo tutafunga kwa
Lord Jesus, we thank you for your word.
Bwana Yesu, tunakushukuru.
We pray that this teaching takes root in our heart and changes us.
Tunaomba kwamba mafundisho haya yakajenge mzizi katika mioyo yetu.
May we not simply be hearers of the word, but doers as well.
Tusikuwe tu wasikizi wa neno lako, lakini watendaji.
And may we be diligent stewards of your word, studying and handling it rightly.
Lakini wacha na uadilifu kutenda neno lako vile vile.
And we ask this in your name, Lord Jesus. Amen.
Tunaomba hili kwa jina lako Yesu Kristo, amen.